Mpendwa mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu hujambo. Karibu sana katika wakati huu mzuri wa kipindi hiki cha Saa ya Baraka jioni ya leo. Natumaini popote pale ulipo, ukiwa Mwanza, ukiwa Shinyanga, ukiwa Mbeya, hata ulioko mpakani, ukiwa Arusha, jioni ya leo tuko pamoja katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa Upendo TV. Karibu sana tuweze kuwa pamoja. Ni kipindi cha Saa ya Baraka ambacho kinakujia kila Jumapili muda na wakati kama huu mpaka pale itakapotimu saa 1 kamili. Mimi ni Obedi Kikao ambaye nakualika, na leo studio tupo na mchungaji mgeni ambaye ni mchungaji kiongozi kutoka usharika wa Kijichi. Nitumie nafasi hii kuweza kumkaribisha mchungaji. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji, tunamshukuru Mungu sana, tunaendelea vizuri na tunaendelea kumuona Mungu akitenda muujiza.
Habari za Jumapili? Amen. Ndio. Amen. Hongera kwa ibada ya leo.
Ndio, ndio. Asante sana, nashukuru sana.
Amina, amina.
Asante sana,
Asante. Naam, mpendwa mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka pale usharika wa Kijichi. Nitumie nafasi hii kuweza kukaribisha na jirani na yeyote ambaye tuko pamoja, mwambie atazame Upendo TV matangazo haya mubashara jioni ya leo katika kipindi hiki cha Saa ya Baraka. Basi kabla ya kusonga mbele, tupate nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kusikiliza kipindi hiki na kuweza kutazama kipindi hiki. Lakini kumbuka tutakuwa na nafasi ya tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu, na baadaye tutapata nafasi ya kuweza kushirikishana mahitaji, ambapo tutakupa nafasi mpendwa mtazamaji wa Upendo TV kuweza kututumia hitaji lako. Kumbuka namba ambayo tunaitumia ni 0713 76 28 87. Utatuma namba hiyo, na hiyo namba utaiona chini ya runinga yako, utaiona ikitembea. Basi bila shaka chukua namba hiyo kwa ajili ya kuweza kushirikisha hitaji lako. Kwa sasa naomba tufungue kwa maombi. Karibu sana baba, naomba tufungulie kwa maombi.
asante sana.
Amen.
Naomba tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema hii na wema wako ambao Mungu umetuachia na kutupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaotazama kipindi hiki cha Saa ya Baraka. Ninaachilia nguvu yako na uweza wako na mkono wako Mungu endelee kuonekana. Baba, hakika Mungu uwe pamoja nasi hata wakati huu, katika jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji kwa kutufungulia kwa maombi. Basi mpendwa mtazamaji, tupate wakati mzuri sasa tusikilize wimbo huu mzuri ambao nakuletea. Wimbo huu umeimbwa na Ashley Nassary. Wimbo unaitwa Sina Jina Lingine. Baada ya hapo tutakaporudi tutaingia moja kwa moja katika tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana. Tusikilize wimbo huu. Sina jina lingine, jina pekee ni Yesu. Amen. Anaitwa Ashley Nassary katika wimbo huu mzuri unaitwa Sina Jina Lingine. Natumaini mpendwa mtazamaji umebarikiwa kwa kutazama wimbo huu. Na sasa moja kwa moja nitumie nafasi hii kuweza kukualika tuweze kusikiliza tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Basi nitumie nafasi hii kukaribisha. Karibu sana mchungaji Edson Mgeni, ni mchungaji kiongozi kutoka pale usharika wa Kijichi jijini Dar es Salaam. Karibu sana pastor.
Asante sana. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki cha Saa ya Baraka, naomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambao nitasoma kutoka kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 aya ile ya 4 hata ile aya ya 9. Tutapata ujumbe wa kutafakari jioni ya leo na saa hii ya baraka. Naomba nisome. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 4, Hesabu sura ile ya 21 aya ile ya atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao uko mbele yetu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu unakwenda kwa watoto wako wanaosikiliza na hata kipindi hiki cha Saa ya Baraka. Roho Mtakatifu, sema na watoto wako kwa lugha nyepesi, ili neno lako hili likapate nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako, na neno lako likapate nafasi ya kuponya na kuhuisha mioyo ile iliyokata tamaa na kuvunjika. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki cha Saa ya Baraka, naomba niseme na wewe kwa wakati huu ujumbe huu wa neno la Mungu ambalo nimelisoma hivi punde. Tunaona kabisa katika maisha ya wana wa Israeli wakitoka nchi ile ya utumwa, nchi ya Misri, wakielekea nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali kule Kanaani, na wakiongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimchagua Musa ili aweze kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Na ndivyo ilivyo hata sasa maisha haya. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba katika safari hii ya wana wa Israeli, ndivyo hata safari yako na yangu ambayo Mungu alimtuma mwana wake Yesu Kristo ili aje duniani aweze kututoa katika utumwa wa dhambi ili atupeleke katika mji ule mtakatifu ambako tunakwenda kurithi uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, wana wa Israeli walisafiri miaka mingi, kama miaka 40. Wewe ni msomaji wa Biblia, na walipata shida katika njia na katika safari nzima. Ndivyo hata wewe ambavyo unasafiri kutoka duniani kuelekea mbinguni, kwa miaka hiyo ambayo ulionayo hivi sasa, ndiyo miaka ambayo miaka umezaliwa kwenye maisha yako, na ndiyo miaka ambayo uko safari kuelekea mbinguni ambako Mungu ametuandalia uzima milele. Hebu nisikilize, usikie ujumbe huu, nini unataka kuzungumza juu ya maisha yetu na juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu. Biblia inasema kwamba hawa wana wa Israeli walipotoka Misri walitazamia kupita njia ya huyu kiongozi anaitwa huku Edomu, lakini walizuiliwa. Ndipo walipoanza safari hii wakaanza kuzunguka na wakatumia safari ndefu, na safari ndefu hii iliwafanya wazunguke kwa muda mrefu. Na walipoendelea kuzunguka kwa muda mrefu, walilazimishwa na mfalme Edomu ambaye aliwakataza kupita katika nchi yake, ambayo hii njia ingeweza kuwa nafuu na ingeweza kuwa fupi na safari yao ingeweza kuwa rahisi. Lakini tunaona sasa kunatokea mzunguko wa hii njia, na hii njia walipokuwa wakizunguka wana wa Israeli, na walipokuwa wakizunguka wakazunguka kwa muda mrefu bila kufanikiwa, bila kupata mafanikio. Na walipokuwa wakiendelea kuzunguka, ndivyo walivyoingia katika kuchoka na katika kukata tamaa na katika kupoteza matumaini juu ya safari ambayo waliahidiwa na Mungu kwenda katika nchi ile ya Kanaani ambayo ina asali na maziwa. Sasa tunaona katika kuzunguka huku hawa ndugu wamechoka na wamepoteza matumaini kabisa. Ndivyo wanageuka sasa, wanaanza kunung'unika, wanaingia kwenye manung'uniko, wanamnung'unikia Mungu, wanamnung'unikia na Musa ambaye amewatoa kutoka Misri, na wameendelea kukumbuka hata maisha walioishi kule, hata kama maisha waliishi maisha ya tabu na maisha magumu, lakini walipofika hapa wakasahau, wakaona haya maisha waliozunguka ni magumu zaidi kuliko hata yale maisha ambayo waliishi kule utumwani. Bwana asifiwe. Na ndivyo ilivyo katika maisha yako na katika maisha yangu. Inawezekana katika maisha ya safari hii ya kwenda mbinguni na shughuli zote tunazozifanya na maisha na taratibu zote, inawezekana na hata katika kumtumikia Mungu na hata katika wokovu wako na hata katika safari hii ya mbinguni, inawezekana umefika mahali umezunguka, umezunguka bila mafanikio, ikafika mahali ukachoka, na ikafika mahali ukakata tamaa, na ikafika mahali ukakata kabisa tamaa, ukapoteza matumaini na ukaanza maisha ya manung'uniko.
Inawezekana tunaweza tukafanana na hawa wana wa Israeli ambao walipoona wamechoka, wamepoteza matumaini, safari haiendeki, wameendelea kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka, wamefika mahali wamekata tamaa, wakaanza kumnung'unikia Musa na Mungu. Na ndivyo wengi hata sasa wanapofika mahali wanategemea ya kwamba hakika angalau wakienda kumwomba Mungu, Mungu awajibu muda ule ule, na asipotokea kujibu muda ule ule ambao wao wanafikiri kujibiwa, inafika mahali wanachoka katika kuomba kwao, wanachoka katika safari ya utumishi, wanachoka katika safari ya Ukristo. Wanafika mahali hata yale maombi ambayo wamekuwa wakiyaomba, inafika mahali wameomba na kuomba na wameombewa, wamefika mahali hawajibiwi na wamefika mahali wamekata tamaa. Ni sawasawa na wale wana wa Israeli ambao walikuwa wakizunguka bila mafanikio. Inawezekana hata wewe umezunguka kwenye maisha yako, umezunguka kwenye biashara haiendi,